Zungumziaje mchezo wako wa leo na Namungo?
Mchezo wa leo mimi imeniuma kishenzi yani. Imeniuma sana dadangu. Mimi sikwambie. Yaani ulevel ya Simba sio kuja kudraw hapo. Hicho cha kwanza, cha pili, kuna ile timu imedraw, lakini unaona kabisa timu watu wana fight. Yaani mtu kapambana, yani umeshika t-shirt umeloa jasho. Umeona? Lakini mtu anatoka yani ile spirit ya Simba hamna. Yani spirit ya Simba imepotea, haipo. Umeona? Ile inatuuma sisi mashabiki. Umeona dadangu? Alafu kingine sisi mimi natoka tawi la Buza kanisani. Kule watu dadangu mimi kule naongea, unaona? Naongea sana. Kwa timu inapofanya vibaya kule mimi nafuatwa mpaka dukani kwangu, unajua eh. Watu wananifuata pale ni nyomi. Yaani ni utani ni mwingi. Umeona mtu anaweza kaja dukani kwako anakuambia babu wewe naomba kreti zote hizo kunywa, unaweza? Dadangu unaweza? Inauma unajua eh. Kwa unapomwona mtu anaongea ujinga vile kwenye media, roho inauma. Mtu anakuambia kwamba labda viongozi wanafaa, ni swala la muda. Muda gani? Yaani kumbuka ile Simba kwenye Big Eight ya Afrika. Simba iko namba 7. Ina maana alibahatisha kukaa pale? Hakubahatisha. Maana ile spirit waliokuwa nayo ndio inatakiwa iwepo. Simba wangepambana. Mashabiki tumekuja tumeona tumefungwa, lakini watu wamefanyaje? Wamepambana. Huu umati usingekuwepo sasa hivi hapa. Huu umati usingekuwepo. Kuna madhaifu yanaonekana ya wazi. Dadangu mimi nakwambia ukweli. Siku zote msimamizi akiwa mzuri, kila kitu lazima kiwe kizuri. Sasa hivi usimamizi wetu ni mbovu. Wewe angalia hata kwa majirani zetu. Unamwona Hersi Said kila mechi unamuona pale. Madhaifu ya timu anayaona. Akitoka pale anaenda kurekebisha kutokana na alichokiona, sio alichosimuliwa. Sisi mwenyekiti wetu Mangungu yuko wapi pale? Hayu mechi iliyopita ulimuona pale? Sasa anaongoza nini? Madhaifu anaonea wapi? Anakuja kusimuliwa. Wewe ni kiongozi unakuja kusimuliwa madhaifu ya timu, unaongoza nini sasa? Ni sawa sawa na baba wa familia. Baba wa familia hajui chochote kuhusu familia mpaka ambiwe na mama. Wewe kama kiongozi wa familia lazima ukae uangalie familia. Ndio kama kiongozi wa timu lazima uende, wewe unaongoza ile timu. Nenda kwenye timu uone madhaifu ya timu yako sehemu gani. Unaongea na watu bwana, sisi tunaona 1 2 3, hiki ni kibovu, tunarekebisha hapa. Umeona? Kwa yeye kwenye mechi haji, madhaifu ya timu hajui, alafu mtu anakuja kwenye media anakuambia kiongozi ni mzuri, tumpe muda, sijui ni swala timu zina draw. Leo ndo Simba ameanza kudraw. Ni mara nyingi tu timu zina draw dadangu. Ila tatizo timu ina draw, kuna kitu gani ndani ile forcing moment ya timu haionekani. Spirit ya timu imepotea. Alafu unasema timu ina draw tu unachukulia hizi. Jamaa anazingua. Mimi kwa kweli ile kitu kimenikera na hii draw sijaifurahia. Hata zile kufungwa goli 5 sijafurahia yani.
Unazungumziaje kuondolewa kwa Robertinho?
Kuondolewa kwa Robertinho. Kuondolewa kwa Robertinho mimi nilikuwa natamani aondolewe hadi na ile benchi lake la ufundi lote litoke siku nyingi. Kwa sababu moja, wachezaji siku hizi wamekuwa wazito sana. Manake hata match fitness wachezaji hawana. Yaani ndo live. Ukiangalia wachezaji wa Simba ni very basic quality players. Tuna wachezaji wazuri. Huo ndo ukweli bila unafiki. Wachezaji wetu ni wazuri, ila wamekuwa wazito. Yaani mtu akishamwacha sekunde tu kumkuta ni kazi. Changamoto nini? Manake match fitness ni mbovu. Manake kocha wa mazoezi kuna vitu havifiti. Kocha wa mazoezi kuna sema amepwaya. Kwa inabidi wachezaji wapate mazoezi kweli. Mtu akitoka akikamua t-shirt yake ilowe. Unapewa milioni 20 na kitu kila mwezi. Ukibinya t-shirt haitoki maji kweli. Dadangu inauma. Kocha wa mazoezi, watafute kocha wa mazoezi ambaye anaweza kafiti akaendana na morali ya Simba. Sijui umenielewa dadangu? Ehe. Yaani si ninachoomba kwa viongozi, yani viongozi, mimi ninachoomba mimi kama shabiki, naomba Mangungu aiachie timu. Ombi langu la kwanza kabisa, Mangungu aiachie timu kwa sababu moja, sababu zangu ni hizi, sababu zangu ni mbili. Sababu ya kwanza, huwezi kuongoza kitu kwa kusimuliwa. Nenda kashuhudie uone madhaifu ya timu ndio ujue udhaifu uko wapi, unarekebisha wapi. Sasa kama kwenye timu uendi, timu wanacheza wanaenda wapi uendi. Hadi mechi ya dabi kweli Simba na Yanga uendi. Kwa ina maana mwenyekiti Ahmed Ally, msemaji Ahmed Ally, kila kitu Ahmed Ally. Apewe Ahmed Ally basi apewe mwenyekiti wa timu sasa. Mangungu cha kwanza, Mangungu aachie timu. Apewe mtu ambaye anaweza kaenda akashuhudia madhaifu ya timu kwa macho, aone madhaifu kwa macho, arekebishe.
Hicho cha kwanza. Cha pili, naomba wanavyotafuta kocha wa fitness anayetengeneza fitness ya wachezaji, atafute kocha kweli anayejua kufundisha fitness ya timu. Wachezaji wetu ni wazuri. Unaweza ukasema tutafute fullback tu wa kuongezea upande wa Kapombe na upande wa Shabalala. Ndio naona madhaifu, lakini waliobaki ni kuongeza fitness ya timu, wafanyishwe mazoezi kweli, wasio wazito. Wachezaji ni wazito. Wachezaji ni wazito dadangu. Yaani wakishafanywa fitness.
Unamzungumziaje Saido Ntibazonkiza ambayo maneno yamekuwa mengi kuwa kiwango chake kimeshuka?
Dadangu, huwezi kupambana peke yako uwanjani. Saido mimi siwezi kumlaumu sana kwa sababu moja. Ni mtu ambaye akiwa uwanjani unaona kabisa kipara akifanya hivi inatoka maji. Inakuonyesha yule jamaa umri umeenda, lakini anapiga kazi. Ila apate ushirikiano kwa wenzake. Ushirikiano apate kwa sababu gani? Hamna connection ya timu. Connection haipo kwa sababu gani? Hamna match fitness. Timu haina fitness. Hiyo makosa yake lazima ataonekana tu. Unaweza ukaniulizia hata kuhusu Chama, mbona mechi zingine anaonekana, mechi zingine haonekani? Kila mechi inategemeana na spirit ya mechi dadangu. Umeona? Mimi ninachokiomba ili waone wachezaji wetu sio wabovu. Wewe wachezaji wote waliosajiliwa wote wafanye kazi. Wote waliosajiliwa wote wafanye kazi wote. Sio wachezaji sita alafu unachezesha wachezaji wawili. Ni Chemaloni waliosajiliwa, ni Chemaloni ndo anacheza na Onana. Amemaliza. Miquissone amemrudisha kwa sababu gani? Kukaa benchi. Maana akiingia anacheza dakika 5, dakika 10, anaingia dakika 70 na mchezaji mpe muda. Mpe muda wafanyishe mazoezi, wape muda. Kwa kuhusu wachezaji mimi siwezi kulaumu sana. Mimi ninacholaumu kwa wachezaji ni spirit ya timu kupotea. Spirit ya timu anayetengeneza sio mchezaji mwenyewe. Spirit anayetengeneza ni uongozi. Uongozi ndio wa kuhamasisha, jamani hii mechi tunashinda. Jamani uko na wao muda wote, uko nao. Unawapa morali, bwana hii hapa tufanye hivi. Unaona kabisa madhaifu yametokea pale. Madhaifu haya inabidi tuyasolve hivi. Unaona?
Asante sana.
Uongozi ndo umeamua, na uongozi siku zote ndo umeshika mpini. Kwa hiyo kama umeamua na umeona tofauti za Robertinho, kwa nini wamwachie au ndo wanajua zaidi ndani? Sisi tunachoangalia tu timu yetu ina performance vipi, inafanya vipi, ndio hicho sisi kazi yetu mashabiki ni hiyo.
Unazungumziaje maneno ya mashabiki wenzako wanaosema Murtaza Mangungu aondoke?
Pia katika jambo hilo mimi naweza niko tofauti na mashabiki wenzangu. Unajua mimi inawezekana nikawa ni shabiki ambaye nafuatilia Simba labda sijui ndani zaidi. Sasa unaposikia mashabiki wanalalamika wanaposema Murtaza Mangungu aondoke, lazima ujue kuna tatizo ambalo lipo pale ndani ambalo limesababisha hivyo mpaka mashabiki wanataka Murtaza Mangungu aondoke. Lakini mimi binafsi naweza nikasema kama kuna jamaa wangu mmoja alisema kwamba sisi mashabiki sometimes tunakuwa wanafiki. Simba inapofanya vizuri huwezi kusikia kwamba labda atoke mtu fulani atoke mtu fulani, lakini Simba inapofanya vibaya ndo tatizo linapoonekana. Kesho tu hapa tucheze mechi hapa tushinde hapa, huwezi kusikia mashabiki wanalopoka tena.